Inu.
Apostle, kuna muujiza huku nje.
Nini imetokea?
Hapa mama kwa miaka 8 alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Yuko wapi?
Huyu huku kwenye hema la wagonjwa mtume.
Naomba, okay. Alikuwa hawezi kutembea miaka mingapi?
Alikuwa hawezi kutembea kwa miaka 8 na amekuja na mama yake mzazi.
Amekuja amebebwa.
Na dada yake.
Nani alimbeba?
Dada yake.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi amechukua hatua anatembea.
Tembea, tembea. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na uvimbe kwa muda wa miaka 2.
Ndio.
Mara baada ya maombi mama anagusa tumbo lake au ni uvimbe.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi? Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa, ulikuwa hapa.
Tafuta, tafuta.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yes.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine huko nje.
Nini imetokea?
Binti hapa kwa miezi 3 alikuwa ni wa kubebwa tu.
Miezi mitatu alikuwa anabebwa.
Miezi 3 na leo ndio, na leo ameletwa hapa akiwa amebebwa na dada yake.
Ndio.
Baada tu ya maombi binti ananyanyuka na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi yaliyo hai ya juu. Njoo. Piga makofi ya juu. Popote ulipo miujiza inatendeka. Na miujiza imeshatendeka. Chukua hatua ya ushindi. Chukua hatua ya ushindi.
Apostle, pana muujiza hapa.
Huo ni muujiza. Nini kimetokea?
Huyu kaka kwa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea asipotumia magongo.
Magongo mawili.
Magongo mawili, walichomwa na msumari.
Nini imechukua? Hiyo ni hatua ya ushindi.
Lakini sasa hivi anaweza kutembea.
Anachukua hatua ya ushindi. Njoo. Chukua hatua hiyo hiyo ya imani. Njoo hapa. Tuambie pale nyuma.
Muujiza mtume.
Nini imetokea?
Huyu baba ndani ya miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo mawili.
Miaka mitatu anatumia magongo mawili.
Ndiyo mtume, na yuko na mke wake hapa anashuhudia.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, piga makofi yaliyo hai. Inua magongo yako, tembea, njoo. Fanya kitendo ulichokuwa huwezi kufanya. Cheki mwili wako, Yesu amekufungua. Nyinyi mlio hapa mbele mmeshafunguliwa, simama. Kila ulio hapa mbele uliyelala umekaa, simama. Umeshapona. Sikia sauti yangu au sikia sauti ya mapepo? Ya kwangu ni zaidi ya sauti ya pepo uliyokuwa unasikia. Napotamka, natamka kwa jina la Yesu. Na umepona kwa jina la Yesu. Acha kusikiliza hisia zako, acha kulia, simama. Fuata ninachokwambia, hutateseka tena. Wainua, wainua wote hao. Wainue wote hao. Inua mikono juu. Sema nimepona. Sema nimefunguliwa.
I'm delivered.
Siwezi kukubali kuteseka tena.
I will not be afflicted.
Sema hivyo hivyo, sikubali kuteseka tena.
I will not be troubled.
Yesu ameniponya.
Jesus I will not be afflicted.
Sikubali kuteseka tena. Yesu amenifungua.
Jesus has delivered.
Sema sikubali tena kuchezewa na mapepo.
I will not to be played by demons.
Yesu ameniponya.
Jesus has delivered.
Naenda na ushindi.
I live with victory.
Mapepo sio sehemu yangu, sio kundi langu.
Demons are not my portion. They are not my group.
Niko kwenye kundi la Yesu.
I'm in a group of Jesus.
Inua mikono juu.
Lift up your hand.
Ninaachilia baraka za Mungu juu yenu.
Let the blessings of the Lord go and prosper.
Muende mkafanikiwe. Hautateseka tena.
You'll not be troubled.
Pokea baraka.
Receive.
Nenda kakae. Kakae, kakae, acha kushangaa wengine. Acha kulia. Nenda kakae, mpeleke pale nyuma, peleka pale nyuma. Nenda kakae.
Mtume, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa kwa muda wa miaka 4 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hiyo fimbo mtume.
Ndio. Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Mtume,
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea? Aha.
Mama anasema alikuwa na uvimbe upande wake wa kulia kwenye tumbo.
Ndio.
Anasema uvimbe umemsumbua tangu mwaka 2016.
Ndio.
Na hata leo amekuja nao, lakini mara baada ya maombi yale maumivu hayasikii tena na ule uvimbe umepotea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba.
Mtume, kuna muujiza mwingine huku.
Nini imetokea?
Mama huyu anasema toka 2014 ni miaka 8 sasa. Alikuwa na uvimbe mkubwa tumboni, walimfanyia operation lakini ukarudi. Anasema leo mara baada ya maombi hapa ule uvimbe umetoweka, na pia alikuwa na ganzi hawezi
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Kwa tumboni.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 8.
Tafuta.
Hakuna.
Minya tena.
Hamna.
Umeenda wapi?
Yesu Yesu.
Nani amekuponya? Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba ndani ya miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 6 bila gongo.
Ndio mtume. Baada ya maombi ametoka kule nyuma na kijana wake anatembea.
Kule nyuma.
Ndio
Wewe ndio umekuja naye. Ametoka kule nyuma.
Ametoka nyuma.
Nani amemponya babako?
Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba. Tembea, tembea, umepona. Mpigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kutokea katika hema la wagonjwa kwa miaka 6 alikuwa hawezi kufanya chochote.
Chochote miaka 6.
Chochote mtume, na amekuja na ndugu zake hawa wawili.
Yuko wapi huyu?
Hapa mtume.
Ndio.
Lakini baada ya maombi mama ndugu zake wanashangaa kwamba ameanza kuchukua Miaka 6 hafanyi chochote.
6 hawezi Njoo mama.
Sasa hivi mama amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine hapa mtume.
Nini imetokea?
Dada huyu anasema alikuwa na uvimbe umevimba kabisa hapa, na alienda hospitali akaambiwa bandama imevilia damu.
Ndio.
Na anashangaa alipokuja hapa wakati unafanya maombi amesikia kama shoti ya umeme, uvimbe umeondoka.
Tafuta uvimbe mama.
Haupo mtume.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 18 amekuwa akisumbuliwa na macho, alikuwa haoni vizuri.
Haoni vizuri.
Kwa miaka 18. Sasa hivi anaona.
Nini kimetokea? Njoo. Anaona.
Anaona vizuri.
Ulikuwa huoni kabisa vizuri. Ulikuwa unaonaje?
Nilikuwa ninacheza cheza.
Ulikuwa huoni macho vizuri. Sasa hivi Hapo unaniona?
naona. Ndio.
Alikuwa anatembeaje sasa? Ukienda Ndio unatembea naye.
umshike. Dukani mtume na mtoto mwenzie ili
amshike. Kwa alikuwa hawezi peke yake. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Haya, unaniona? Njoo. Nifuate mimi. Anasema ukienda naye lazima umshike. Sema amen. Mamako yuko wapi?
Yule pale.
Mfuate. Mwache hapo, simama hapo. Mfuate, mshike mama. Ndio huyo. Haleluya. Mama unasema ulikuwa unamshika mkono, hata umekuja nao umemshika. Umekuja umemshika. Pigieni Yesu makofi. Binti hautateseka tena, umefunguliwa. Na wewe mwanamke umefunguliwa pia. Haleluya.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea hapa?
Mama kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kuinamisha kichwa chini.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima, na alikuwa akiinamisha kichwa chini, alikuwa anavimba uso mzima.
Nini kimetokea?
Leo baada ya maombi tu ameinamisha kichwa kwa dakika 5 na wala hajavimba.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa miezi 6 iliyopita alidondoka nyumbani kwake.
Aha.
Akawa hawezi kutembea.
Ndio.
Na leo amefika kanisani hapa akiwa ameshikiliwa na binti yake.
Ndio.
Mara baada ya maombi mama sasa anaweza kutembea mwenyewe.
Njoo hapa mama. Tembea, tembea njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Binti hapa ana miaka 22 lakini tokea azaliwa hajawahi kuona siku zake.
Hajawahi kuziona siku zake miaka?
Ndio mtume, miaka 22.
Hajawahi kuziona.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi ametapika kipande cha nyama mbichi.
Mama yake yuko wapi?
Kiko pale.
Amekuja mwenyewe?
Peke yake.
Umetapika nini? Kile pale.
Ndio mtume.
Unaweza mkaona kwenye picha. Umetapika ukiwa wapi? Ulikaa wapi? Wapi? Nyinyi mmeona hapo?
Kipo pale mtume.
Ametapikia pale.
Ndio mtume.
Kipo hapo saizi.
Ndio.
Ni kamera itaonyesha watu. Mmemwona akitapika hapo? Binti, hujaona siku zako tangu umezaliwa?
Ndio mchungaji.
Una miaka mingapi? Ha?
22.
Kuanzia leo nimekufungua. Umefunguliwa.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa ametoka mkoani, anasema alikuwa na uvimbe kwenye shingo.
Kwenye shingo.
Madaktari walimwambia kwamba ana goita.
Goita.
Yes, alitakiwa afanyiwe operation.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ya sasa hivi uliposema kila mmoja shika panapokuuma, dada alishika kwenye shingo yake.
akashika goita. Aha.
Mara baada ya maombi ule uvimbe umepotea kabisa.
Mama, Uvimbe ulikuwaje mama?
na maumivu hana.
Ulikuwa mkubwa pastor.
Tafuta.
Upo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi, hakuna goita tena.
Muujiza mtume. Huyu dada anasema alikuwa akienda siku zake kwa miaka 10, inatoka sehemu za kawaida za uzazi pamoja na kwenye kitovu.
Ndio.
Na anasema siku 3 zilizopita ndio amemaliza zoezi hilo.
Aha.
Na anasema alikuwa akimaliza kitovu kinaumuka kabisa, inavimba tumboni kabisa.
Nini kimetokea?
Na maumivu makali. Leo amekuja hapo uliposema shika unapoumwa, ameshika ule uvimbe kwenye kitovu umetoweka.
Pigia Yesu makofi mazuri.